Hakika ni siku nyingine tena mwanamichezo mwenzetu, tuko vizuri kwelikweli, tuna afya tele. Karibu mwanamichezo mwenzetu, njoo tuzungumze kimichezo, michezo zaidi. Kipaza mezani ni cha Data Sports, no bla bla. Hapa tunazungumza michezo tu pekee. Wiki hizi bwana ni wiki za tetesi, nani anakwenda wapi, fulani anatakiwa na timu fulani, basi huyu anasubiria pia kutambulishwa rasmi kwenye timu hii. Mambo yamekuwa hivyo kwenye vijiwe mbalimbali vya kahawa, lakini pia vijiwe vile ambavyo vinajulikana kwa ajili ya soka. Watu wanazungumza michezo tu nyakati zote. Lugha inayotumika unaweza fikiri kwamba hapa watu wanakwenda kulishiana ngumi, lakini wana michezo siku zote bwana, tunatumia toni ya juu kwenye kuzungumza na kutetea kitu ambacho tunakipenda. Tuko na Dominic Salamba na tumekuja kuzungumza tetesi za soka. Yako mengi ambayo wanazungumzwa wiki hii, lakini kubwa zaidi bwana, Augustine Okrah ni miongoni mwa wachezaji ambao inasemekana wanasubiri kutambulishwa. Hizi ni tetesi ambazo zinazungumzwa kwa kasi kweli kweli. Dominic Salamba, kwanza habari za wakati huu?
Salama ndio kwako.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa vizuri.
Nashukuru Mungu niko safi kabisa.
Umepita kwenye mitandao mbalimbali, kwenye vijiwe vya soka, naamini jina la Augustine Okrah umepata kulisikia kwamba huyu anasubiria tu kutambulishwa rasmi katika timu ya Yanga.
Ni kweli binafsi nimeweza kusikia hizo habari kuanzia kwenye vipindi vya redio, ukienda kwenye magazeti, ukipita kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram, sehemu mbalimbali, imekuwa ni mada kubwa ikizungumzika, kila mmoja akijaribu kuzungumza kwenye kile ambacho anakifikiri, lakini yote kwa yote amekuwa ni mtu ambaye akihusishwa na klabu ya Yanga, na hasa imekuwa ni habari kubwa kwanza tu kutokana na uwezo alionao katika msimu huu huko aliko.
Yeah. Ya Yanga, okay.
Amekuwa na uwezo mzuri sana mpaka ikapelekea kuitwa kwenye kikosi cha awali cha timu ya Ghana ambacho kinakwenda kwenye AFCON, lakini pia ni kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya, na huku watu wakitaka kuhusianisha, kwa sababu ni mtu ambaye tayari anaifahamu ligi yetu, alishafika akacheza kwenye klabu ya Simba.
Okay.
Siwezi kusema kwamba hakufanikiwa kwenye muda ambao alicheza vizuri sana, lakini baadaye zikatokea sintofahamu na kutokuelewana baina yake na viongozi, na baadaye wakaafikiana kuweza kuvunja mkataba. Kwa hiyo alikuwa ameondoka ikiwa bado watu hawajafaidi kile ambacho anacho. Kwa hiyo leo hii tena watu kusikia kwamba anarudi tena kwenye upande wa pili inakuwa ni habari ambayo inasisimua, lakini pia inakwenda kutoa shauku kuweza kuona Yanga wameona kitu gani kikubwa kutoka kwa huyu mtu ambaye alikuwa yupo kwenye upande wa pili.
Ndio. Augustine Okrah kwa sasa hivi kwenye timu ambayo anachezea mechi 15, mabao 9. Alafu yeye sio mshambuliaji wa kati, ni winga ya pembeni. Nataka tutazame kabla ya kuhusishwa na klabu ya Yanga, kwa jinsi ambavyo wewe unamtazama Augustine Okrah, ni mchezaji wa aina gani?
Nafikiri kwanza ni winga wa kisasa. Kwa nini nasema ni winga wa kisasa? Ni yule winga ambaye anakuwa ni inverted, kwa maana kwamba anaweza anatumia mguu wa kushoto lakini akawa anatokea kulia.
Ndio. Upande wa kulia.
Cha kwanza hiyo ni ndio mpira wa kisasa. Lakini jambo la pili ni mtu ambaye first touch yake ni nzuri, ana dribbling nzuri, ana uwezo wa kupasi, lakini pia ana uwezo wa kushuti na kuwa shoot on target, anaweza kufanya hivyo, na kubwa zaidi ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza ukamtumia maeneo yote ya mstari wa mbele, kwa maana kwamba anaweza akatokea kulia, akatokea kushoto, akatoka katikati, lakini sio tu kuasisti na uwezo wake wa kufunga, na kubwa zaidi ni uwezo wa kupiga huku akiwa anakimbia, na faida zaidi alionayo uwezo wa kupiga mipira ya fouls. Miongoni mwa sababu ambayo amekuwa akitamba nazo ni kutumia mipira iliyokufa na kuweza convert kwenda kuwa magoli. Kwa hizo ni baadhi ya sifa ambazo amekuwa nazo, lakini kubwa ikiwa ni winga na akiwa na magoli mengi. Umezungumza hapa kwamba mechi 15, lakini kimsingi timu yake imecheza mechi 16 na yeye ameanza kwa mechi 14 na ameweza kuscore magoli 9. Kwa hiyo unaweza kuona katika mechi 14 ni mechi 5 tu ndio ambazo hakuweza kutupia, na huku akiwa ni jukumu lake la ziada, kwa sababu jukumu lake yeye ni kuspeed hapo mashambulizi, kuweza kuassist na kutengeneza nafasi, ni sio kufunga.
Ndio.
Lakini bado ameweza kutimiza jukumu lake la msingi na kuwa na assist zaidi ya 3, lakini pia akiweza kutupia mara 9 kwenye
Ndio. Sifa ni nyingi sana ambazo umezizungumza. Miongoni mwa sifa ambazo nazikumbuka hapa umetoka kuzieleza ni uwezo wake wa kutembea na mpira, kupiga akiwa anakokota mpira. Nataka sasa tufahamu Dominic Salamba, kwa jinsi ambavyo wanaitazama Yanga. Yanga wanahitaji mchezaji wa aina hii ya Augustine Okrah.
Ya, yani bila shaka ukiangalia Yanga miongoni mwa changamoto ambazo wako nazo kwa sasa ni kukosa winga mwenye hizo sifa. Walikuwa wana Bernard Morrison, lakini bahati nzuri katika siku za mwisho, bahati mbaya hakuwa kwenye ubora ambao ulikuwa unakubalika, alikuwa na majeraha. Ukiangalia wana Kisinda ambaye anaweza kukuofa tu kasi, lakini kwa maana kwamba yale maarifa binafsi kwenye eneo la mwisho amekuwa ana impact nzuri.
Yeah.
Anaweza kapiga cross 6 moja ndio ikawa ina macho ikaweza kumfikia mshambuliaji, lakini pia amekuwa mtu ambaye hawezi kutoka na walinzi wawili au walinzi watatu. Kwa hiyo alikuwa anatakiwa wapate winga ambaye Atakuja kupunguza msongamano kwenye eneo la katikati, kwa sababu ukiangalia Yanga wana viungo washambuliaji wazuri watatu ambao hawa kwenye eneo la katikati ndio imekuwa ni muhimili. Sasa unapokuwa na winga mzuri, basi ni rahisi kwamba kufanya backline kuweza kuitawanya na kwenda kuongeza distance, kwa maana kwamba kama unakuwa na Okra ambaye hawezi kukabana na mtu mmoja, utalazimisha wedha namba 2 au namba 3 ahamie kule, lakini pia concentration ya namba 4 au namba 6 pia itakuwa inahamia kule. Kwa hiyo unakuwa unalazimisha watu wawili wenye jukumu la ulinzi, wedha namba 2 na namba 4 au namba 3 na namba 6 waweze kuconcentrate kwenye upande ambao yeye yupo. Ukishafanya vile, maana yake tayari umepunguza mtu kwenye eneo la katikati na kufanya katikati waweze kubakia na watu watatu au watu wanne, na huku ukiwa na watu kama kina Pacome ambao wanataka distance kuweza kucheza, maana yake watakuwa na uhuru mkubwa wa kufanya timu iweze kutembea na pengine kuweza kushambulia kati. Kwa hiyo unakuwa unapunguza mlinzi mmoja, unampeleka pembeni na kufanya katikati kuweza kuwa na distance ambayo ukiwa na msemaji mwenye macho na mwenye uchu anaweza kaa pata space nyingi za kuweza kutumia na kuweza kufunga pia.
Ndio. Ukitazama kikosi cha Yanga, Dominic Salamba, mwalimu alikuwa anapenda sana kutumia viungo wa kati kwenye kutengeneza mashambulizi, na tulizungumza hapa mara kadhaa na wewe ulitoa sababu nyingi sana. Kuna wakati pia nakumbuka miongoni mwa maneno yako ulisema huenda labda mwalimu Miguel Gamondi ana wachezaji wale ambao sasa naona hawa naweza nikawatumia kama wings, na mwisho wa siku pia ikawa na madhara kwenye timu za wapinzani. Ndio maana anajaribu kutumia viungo kwa aina ya Augustine Okra. Mwalimu sasa Gamondi amepata wachezaji sahihi ambao anaweza akawatumia kutokea pembeni na Yanga ikanufaika nao, na Yanga sasa ikaja ile Yanga ya moto ya kuogopa kwamba ikipita pembeni hatari, ikipita kati hatari.
Nafikiri sawa, ni miongoni mwa wachezaji ambao mimi binafsi nilikuwa ninatamani kuweza kumuona siku akija kwenye kikosi cha Gamondi ili kuweza kutoa nafasi ya Gamondi kutumia silaha nyingine ambayo hakuweza kuitumia. So unapozungumzia Augustine Okra inakwenda kulazimisha sasa either kati ya mmoja ya watu watatu, kati ya Azizi, Max na Pacome, mmoja aweze kuanzia nje. Sasa unapozungumzia mmoja kuanzia nje, automatically unakwenda kuongeza nguvu na jitihada za kujituma au pia kwenda kumshawishi mwalimu aweze kupata majukumu ya ziada.
Bench, okay.
Kwa hiyo sitashangaa kuweza kuona Augustine Okra akianza pembeni na ukamwona Maxi akipunguziwa majukumu ya pembeni na kuja kucheza kama ni namba 10 mbele ya namba 9.
Ndio. Ni Dominic Salamba huyo, na tumetoka kutazama mengi kuhusiana na Augustine Okra. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya Yanga, lakini nikukumbushe tu ya kwamba amekwisha pita kwenye vilabu kadha wa kadha ikiwemo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Al Hilal Omdurman pia ni miongoni mwa timu ambazo alishawahi kupita Augustine Okra na amefanya vizuri kweli kweli, na sasa anahusishwa kutua katika mitaa ya Twiga na Jangwani akakipige pale kwa wananchi. Lakini nikwambie tu ya kwamba Dominic Salamba amezungumza ufundi wake, uwezo wake na nini hasa ambacho wana Yanga wanakitarajia kama ikitokea akitua hizi tetesi zikiwa zimetimia. Data Sports, mara kadhaa tunapopata tetesi tunaanza kumchambua mchezaji, tunatazama uwezo wake, lakini pia tunaunganisha na timu ambayo anahusishwa nayo. Je, ataisaidia vipi katika mashindano kadha wa kadha? Kwenye upande huo tumemaliza, tunakwenda sasa kwenye ule utetesi wenyewe. Dominic Salamba, hizi tetesi zina ukweli kwa asilimia ngapi bwana? Wewe mtu mkubwa, vyanzo vyako viko active sana.
Nafikiri mimi sio msemaji wa klabu, ni hilo ni jukumu la klabu, na hasa kuzingatia Yanga wameingia mikataba na baadhi ya kampuni kwa ajili ya kuweza kuwatangaza hao wachezaji, lakini kimsingi ni tetesi ambazo mimi nikiziangalia kutokana na vyanzo vyangu 95% namuona Okra akivaa uzi wa njano na kijani katika msimu huu na kwenda kuwasaidia Yanga kufuzu kwenye robo finali.
Ndio, Yanga inaweza kafuzu robo finali eh?
Absolutely, bila shida yoyote, bila shida yoyote, kwa sababu kasi ya huyu kijana na bahati nzuri timu aliyotokea haikushiriki kwenye michuano hii ya klabu bingwa au kombe la shirikisho, manake itakuwa ni usajili ambao unakwenda kutokea direct, na mechi yake ya kwanza itakuwa ni mechi dhidi ya CR Belouizdad mwezi wa pili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na hapo ndipo tutakwenda kuona kile ambacho alikuwa anakifanya katika ligi ya Ghana.
Bila shida. Yeah, okay. Ndio, mimi nikushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.
Ndio, ni Augustine Okra huyo ambaye tunamzungumza wakati huu, lakini tunasubiri kuona je, kweli Yanga watafanya hivyo ambavyo wanasoka wengi wanaamini ya kwamba mchezaji huyu kinachosubiriwa kwa hamu ni kutambulishwa tu na kukabidhiwa jezi na watu wasome nyuma namba ngapi ambayo wataitumia katika ligi kuu ya soka Tanzania bara na mashindano kadha wa kadha ikiwemo ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia shauku kubwa bwana, watu wanasubiri huenda akaanza kukitimua katika mashindano Ya Mapinduzi huko visiwani Zanzibar. Ni swala la muda na kusubiria kuona nini hasa ambacho kitakwenda kutimia. Muda ndiyo majibu ya kila swali ambalo unajiuliza. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Brian James. Tulikuwa na Dominic Salamba, tumezungumza mengi kweli kweli, lakini wakati wote hapa tulikuwa tunazungumza na Dominic Salamba anatupa nguvu ni Sullivan Provost, ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.